2 fungo lake ni la 30. Sijui kama msomaji anaweza nisaidia kusoma pale.
Nasema,
Nasema,
nami nikatafuta mtu miongoni mwao
sikiza. Mungu alikuwa anatafuta mtu miongoni mwao
atakayelitengeneza boma
atakayelitengeneza boma
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka
na kusimama mahali pangu palipopomoka.
kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu.
Lakini sikiza, Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye atasimama ili aweze kufanya, nasema aweze ku make the gap, ama aweze kuziba mahali ambapo palikuwa pameweza kubomoka. Lakini ya kitu ya kustaajabisha ni kuwa huyo mtu hakuweza kupatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, hiyo ni jambo la kujisitisha. Kwa kimombo niruhusu nisome kwa sababu ya kimombo naniwekea wazi sana. Nasema, and I sought for a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it, but I found none. Kwa hivyo kulikuwa na Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye atasimama wakati ambapo kulikuwa nafanyika uporomoko, lakini hakuwepo na mtu hata mmoja. Kwa hivyo kuna vitu vitatu najifunza kutoka kwa hilo fungu, kwa hilo fungu. Jambo la kwanza, kulikuwa na wakati ambapo the gap ilikuwa inafanya nini?
Bomo.
Inaendelea kupomoka. Ndiposa wakati huo Mungu akamtafuta mtu ambaye atasimama ili hiyo gap isifanye nini? Isiendelee kupomoka.
Ziendelee
Lakini kitu ya kusababisha hapakuwepo na nini?
na mtu
Na mtu yeyote. Vijana, siku ilikuwa ni Sabato ambayo mlikuwa mweza kuweza ama muweze kutuweza kutuhudumia katika hii Sabato. Je, wakati Mungu katika hii nyakati za mwisho atakapokuwa anatafuta vijana ambao watasimama in the gap, je, utakuwepo? Ama pia Mungu atakapokuwa anatafuta vijana mtakuwa mmekosa. Lakini swali la kwanza kabla tuingie katika hili somo, swali la kwanza ambalo tunapaswa tuweze kujiuliza, je, hiyo gap ni nini? Na nini ambayo imesababisha hiyo gap? Ningependa niende katika Isaya 59. Isaya 59 fungo lake ni la kwanza na la pili. Kuna hiyo gap ambao imeweza kutengenezwa. Mtumishi wa Mungu, ningependa uweze kunipea hiyo aya.
Neno la Mungu lasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka
Neno la Mungu inasema, sikiza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka.
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia.
Aha. Aha. Aha.
Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione.
Lakini maovu yenu, aha, ili, sikiza, kuna kitu ambacho kinasababisha huyo mboromoko ama hiyo gap, na kitu ambacho kinafanya the gap kufanya kuwa kubwa ni nini?
Maovu na
maovu
Maovu,
dhambi.
na dhambi.
ama kwa lugha ya kawaida niseme nini? Dhambi.
Dhambi.
Bwana asifiwe.
Mm.
Ndiposa wakati huo ambapo kunaendelea kuwa na maasi makubwa, Mungu anatafuta kijana, Mungu anatafuta mzee, Mungu anatafuta mama ambaye atasimama na kuishi maisha ambayo itadhihirisha kuwa hakika Mungu ana uwezo wa kutengeneza mwanadamu ambaye aliweza kuanguka au anatii sheria za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati huo ajabu kubwa, hapakuwepo na nini? Na mtu yeyote. Wapendwa, wakati wazazi wetu wa kwanza waliweza kufanya dhambi, pakatafutwa mtu ambaye atasimama kati ya Mungu na binadamu. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alipatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyo mtu ambaye alipatikana ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Yesu Kristo ndiye aliyepatikana. Mtumishi wa Mungu, tuweze kuthibitisha katika Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 18. Anzia 18 ndio tamu hadi 20. Nasemaje?
Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 18.
Inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Inasema aha, kidogo. Tunarudi pale, enda Isaya kwanza, Isaya 53 ndio inaniwekea vizuri, ndio turudi Wakorintho. Isaya 55 mstari wake ni wa 6.
Isaya 53.
Wakati the first gap ama wakati the first gap iliweza kutengenezwa, hakuwa na mtu ambaye kulikuwa kunatafutwa mtu ambaye angeweza kusimama kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu.
Mwanadamu.
Na mtu ambaye aliweza Patikana ni mwanadamu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa nisomee sasa mstari wa wake ni wa 6.
Inasema sisi sote, ni Isaya 53 mstari wa 6.
Inasema, soma.
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
Sikiza, sisi zote kama kondoo tumefanya nini?
Tumepotea.
Tumepotea.
Aha, soma sasa.
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
Sikiza, wakati ule the gap ilikuwa inaendelea kukua form, kila mtu aligeukia njia yake.
Yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Endelea kusoma. Huyo ni nani ambaye Bwana ameweka maovu yetu sisi zote kwake?
Kristo Yesu.
Amina. Ni nani? Ni Kristo Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ningependa sasa urudi wa Korinto wa pili 5 mstari wake ni wa 18.
18, Wakorintho wa pili 5 inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu
Nasema. Aha. Aha. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Mungu akamtoa Kristo na Kristo akaweza kujitoa. Kwa hivyo Mungu akamtumia Kristo kama kipatanishi cha Mungu na nani?
Na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo the first gap ndipo wakati ilitengenezwa, Mungu akaweza kupeana suluhu, na hiyo suluhu ilikuwa kumtoa Kristo na Kristo kujitoa ili aweze kupatanisha mwanadamu pamoja na nani?
Na mtenda dhambi.
Yesu Kristo na mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko pamoja hadi pale? Ningependa sasa uende katika Warumi. Tunaendelea kujenga. Warumi 5 mstari wake ni wa 18.
Ni katika kitabu cha Warumi 5 mstari wake wa 18.
Inasema,
Biblia pumzi ya Mungu yasema hivi:
aha. Aha.
basi tena
Basi tena
kama kwa kosa moja
sikiza, kwa kosa moja lile ambalo Adamu na Hawa ama Adamu waliweza walitenda. Soma sasa.
watu wote walihukumiwa adhabu.
Sikiza, kwa kosa moja hilo watu wote walihukumiwa nini?
Adhabu.
Adhabu. Soma sasa.
Naendelea kusema kadhalika tena tendo moja la haki, watu wote wahesabiwa haki wenye uzima.
Lakini kadhalika, aha, la haki, aha, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pia kwa hilo tena ambao Kristo aliweza kulitenda, watu wote wanahesabiwa nini?
Haki.
Haki ndani ya nani?
Yes.
Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
That was the first gap which was formed. Wakati Adamu waliweza kutenda dhambi, hiyo the first gap iliweza kutengenezwa, kufanya nini? Kutengenezwa. Lakini Kristo akasimama in the gap kufanya nini? Kufanya upatanisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini swali ni je, kama hiyo the first gap iliweza kutengenezwa na Mungu aliweza kupeana suluhu, mbona basi katika hizi nyakati za mwisho hiyo boromoko ama hiyo gap inaendelea kufanya nini?
Kuendelea kupasuka.
Inaendelea kukua kubwa. Mtumishi wa Mungu, ningependa nena mimi katika Yohana 12 mstari wake ni wa 44. John chapter 12 verse 44. Mbona kwa sababu tumeona the first gap ambaye iliweza kutendeka na hakika Mungu aliweza kupeana suluhu. Je, mbona basi katika hizi nyakati za mwisho tunaendelea kuona a lot of gaps zimeenda kutengenezwa kati ya mwanadamu na Mungu? Mtumishi, nipe hiyo aya inasemaje?
Naam. 12:44.
Inasema,
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminiye mimi
naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi.
haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Endelea na andiko.
Naendelea kusema, naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Inasema, aha,
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminiye mimi asikae gizani.
aha. Sikiza, sikiza mtumishi.
Naam.
Wangapi tuko pamoja hadi pale? Weka kidole, enda Yohana wa kwanza 1 mstari wake ni wa 7. Sikiza. Hii gap inaendelea kutengenezwa kwa njia hii. Kwa sababu wakati kulikuwa na gap, wakati wanadamu wa kwanza waliweza kutenda maasi, Mungu akaweza kumtoa Kristo ili aweze kusimama kati the gap ya mwanadamu na nani? Na Mungu.
Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ilikuwa completely ikaweza kutengenezwa. Lakini je, hizi nyakati za mwisho gap inaendelea kutengenezwa kwa njia gani? Mtumishi wa Mungu, ningependa nisome katika Yohana wa kwanza 1 mstari wake ni wa 7.
Naam. Neno la Mungu linasema hivi, bali tukienenda nuruni
Neno la Mungu linasema, sikiza, basi tukienenda nuruni
kama yeye alivyo katika nuru,
kama yeye alivyo katika nuru,
twashirikiana sisi kwa sisi,
tuwashikiana sisi kwa sisi.
na damu yake Yesu mwana wake.
Asante. Kwa hivyo tunaambiwa kuwa kama hatutengenezi sasa hiyo the gap kwa wakati huu, inatupasa tuenende katika nini?
Yesu.
Katika Yesu ambaye ni nini? Ni nuru.
Nuru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ningependa uweke ile akili urudi katika Yohana 12. Kumbuka wapendwa, tunajifunza. Sasa Yohana 12 soma 44 hapo. Sasa hii wakati wa mwisho, the gap kati ya Mungu na mwanadamu inaendelea kukua kubwa. Mtumishi, inasema
Narudia, nasema Yohana 12:44.
aha.
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminiye mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Na Yesu akapasa sauti akasema, yeye aniaminie mimi. Aha.
Naye anitazamaye mimi anitazami, bali amtazamaye yeye aliyenipeleka.
Aha. Aha.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ulimwenguni,
Kristo anasema yeye alikuja ili awe nuru katika ulimwengu.
ili kila mtu aniaminiye mimi asikae gizani.
Sikiza, ili kila mtu ambaye amwaminie Kristo asikae nini?
Asikae gizani.
Giza.
Gizani.
Gizani. Swali. Je, gaps inaweza tengeneza namna gani katika hizi nyakati za mwisho? Ni watu kutomwamini Kristo na kuzidi kuwa katika wapi?
Kristo.
Gizani. Wangapi tuko pamoja hadi pale? Bwana asifiwe. Sasa soma mstari wa 49. Tunaelekea mahali.
49.
Nasema
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema.
aha. Aha. Aha.
50.
50.
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
Aha.
Basi hayo ninenayo mimi, kwa Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo.
Aha. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Enda katika Yohana 3 tuingia nata kiasi. Yohana 3 mstari wake sasa ni wa 17. Tunaendeleaje sasa wakati huu ambapo Kristo ameweza kuvichua vyote? Tunaendelea kutenga mbali nake kwa kutengeneza the gaps kama kimombo inasema.
Yohana 3 mstari wa 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hauhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Inasema aha. 19.
19 inasema, na hii ndiyo hukumu,
Aha. Inasema sikiza, na hii ndiyo hukumu
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
ya kwamba nuru ni nani? Nuru
Yesu.
Yesu,
ni nani? Nuru.
Yesu.
Kwa kuwa nuru imekuja duniani
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
na watu wakapenda giza kuliko nini?
Nuru.
Kwa hivyo tunaona gaps zinaendelea kutengenezwa katika hizi nyakati za mwisho, wakati watu wanapenda giza kuliko nini?
Nuru.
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 Na nani nuru?
Yes.
Yesu.
Wangapi tuko pamoja hadi pale? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vijana, siku ya leo ujumbe kama unaandika sermon inasema youths as messengers. Youths as messengers. Yaani vijana kama wajumbe.
Wajumbe.
Ujumbe.
Vijana kama wajumbe. Vijana kama wajumbe. Mtumishi wa Mungu, ningependa katika Biblia kuna majina kadha kwa kadha ambao Wakristo ama vijana wameweza kupewa.
Naam.
Ya kwanza, mtumishi wa Mungu, ningependa usafiri nami katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa 2:3 hadi 4. Ya kwanza, Mkristo ama kijana ameweza kupewa jina kama esoja.
Timotheo.
Tunasemaje soja kwa Kiswahili? Kama askari wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, nisomee hilo fungu.
Naam.
Timotheo ni wa pili. Sasa tumeanza samoni yetu.
2.
Timotheo wa pili 3 mstari wake 2 mstari wake ni wa 3 na wa 4.
Biblia pumzi ya Mungu inasema katika Timotheo wa pili 2 mstari wake wa 3, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Aha. Aha. Asante sana. Kwa hivyo tunaona Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo kuwa shiriki katika mambo yote kama nani?
Askari
Askari wa Yesu Kristo.
Askari mwema wa nani? Yesu Kristo.
Yesu.
Kwa hivyo tunaona katika Biblia Mkristo ama kijana ameweza, kwa sababu ni Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo akamwambia kuwa yeye kama askari mwema wa nani?
Wa Kristo Kristo.
Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona katika Biblia Mkristo ambaye ni halali anaashiriwa kama nini? Askari mwema.
Askari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pili, katika Biblia Mkristo ama kijana ameweza kuashiriwa kama nuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Mathayo 5 mstari wake ni wa 14 hadi 16. Ya kwanza tumepata na askari. Nikipenda unakiri chini kwa sababu somo letu kuu ni vijana kama wajumbe.
Wajumbe.
Asante.
Mathayo,
Mathayo 5 mstari wake ni wa 14 hadi mstari wake ni wa 16. Inasemaje mtumishi wa Mungu?
neno la Mungu linasema ninyi ni nuru ya ulimwengu,
Inasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
mji huwezi Tirika ukiwa juu ya mlima,
Mji uweze kusitirika ukiwa juu ya mlima.
wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi.
Asante. Jambo ambalo nilikuwa nataka tupate pale, vijana wameanza kuashiriwa ama wameweza kujulikana kama nini?
Nuru.
Nuru. Ya kwanza tumesema vijana kama nini?
Askari.
Askari.
Wa pili tumesema vijana kama nini?
Nuru.
Asante. Ya tatu, vijana ama Wakristo wa halali wa Yesu Kristo wameweza kuashiriwa kama kondoo. Yohana 10 mstari wake ni wa 27. Ningependa unakili kwa sababu tunaelekea mahali. Yohana 10 mstari wake ni wa 27. Nasemaje?
Yohana 10 mstari wake wa 27, neno pumzi ya Mungu linasema,
Inasema,
kondoo wangu waisikia sauti yangu,
sikiza, vijana ambao ama Wakristo ambao hakika wanamkiri Yesu Kristo ama Mungu, wanaposikia sauti yake wanafanya nini?
Unasikia?
Wanaposikia sauti yake, msomaji endelea, wanafanya nini?
na nairudia, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Aha. Nami nawajua nao wafanya nini?
Wanifuata.
Wanifuata.
Wamfa. Kwa hivyo kijana ama Mkristo ambaye ameingia katika hili kanisa unajulikana kama nini? Kondoo.
Kondoo.
Ya kwanza tukasema ni kama nini? Askari mwema.
Askari.
Wa pili tumesema ni kama nini?
Nuru.
Nuru.
Kama nini?
Nuru.
Ya tatu tumesema ni kama nini?
Kondoo.
Kondoo mwema.
Mwema.
Ya nne ni kama chumvi. Mtumishi, Mathayo 5 mstari wa 13.
Naam.
Ya nne, kumbuka vijana, nyinyi ni kama chumvi. Haya yote ni ya vijana na wa kanisa kwa jumla. Mathayo 5 mstari wake ni wa 13. Nasemaje?
Nasema ninyi ni chumvi ya dunia.
Inasema nyinyi vijana ni chumvi ya nini? Ya dunia.
Dunia.
Niulize swali. Chumvi inatumika kwa kazi gani?
Kuweka ladha kwa chakula.
Kuweka nini?
Ladha.
Dunia inahitaji ladha ya Wakristo. Lakini ajabu ni kuwa hiyo ladha katika nyakati za mwisho haipo tena. Lakini Mkristo ama kijana unafahamika kama nini? Chumvi wa nini? Dunia. Bwana asifiwe. Lakini ya mwisho sana ambayo tutakuwa tunaiangazia sana sana ni kama mjumbe. Mtumishi wa Mungu, Yeremia 55 ambayo litakuwa ni fungu tutakuwa tunaliangazia kwa kina.
Naam.
Yeremia 51 mstari wake ni wa 31. Jeremiah chapter 51 verse 31.
51 Yeremia mstari wake wa 31.
Aha.
Biblia pumzi ya Mungu inasema,
Inasema
tarishi mmoja atapiga mbio kumlaki mwingine.
sikiza, tarishi kwa kimombo nani hakuna Biblia? Iliyo kwa Kiswahili imesema ni tarishi. Akapiga mbio. Hawa tarishi wakati zama za kile walikuwa messengers ambao walikuwa wanachukua ujumbe kwa wafalme, ambao walikuwa wanachukua ujumbe ambao wafalme walikuwa wanahitaji kuufahamu. Kwa kimombo inasemaje?
One post
Ah, that is the word. A post, a messenger. Kwa hivyo watumishi ama vijana ambao wameweza kukumani katika ile eneo, kumbukeni kuwa ninyi ni kama tarishi ama nyinyi ni kama nini? Postman, ama kwa kimombo naweza sema you are the messengers. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, tumeona ni nyakati za Yeremia. Ningependa uone katika nyakati za Joakim, hao watu walikuwa wanachukua ujumbe, walikuwa wanafahamika kwa namna gani? Mambo ya Nyakati 2, Mambo ya Nyakati 2:30 mstari wake ni wa 6 hadi 9.
30
Mambo ya Nyakati 2:30 mstari wake ni wa 6 hadi 9.
inasema hivi, wakaenda matarishi wenye nyaraka za mfalme
Aha. Sikiza. Sikiza, hao matarishi walikuwa na ujumbe wa nani?
wa mfalme
Wapendwa vijana, siku ya leo ningependa kusema nyinyi ndiyo matarishi ambao mko na ujumbe wa nani?
wa Mungu.
Ambao mko ujumbe wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa sababu wa matarishi walikuwa na ubeba ujumbe wa mfalme. Nasi pia kama vijana ambao umeweza kuingia katika hili eneo, nyinyi ndio ambao umeubeba ujumbe wa mfalme aliye juu ya wafalme wote.
Amina.
Endelea kusoma, inasemaje?
Wakaenda matarishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake.
Sikiza, hawa wajumbe ama matarishi walikuwa wanabeba nini?
Nyaraka waraka.
Nyaraka, ama walikuwa wanabeba, kwa kimombo inasema letters. Kwa hivyo kama hujabeba letters, wewe si tarishi, wewe si mjumbe, kwa sababu hawa the boss. Msomee kwa kimombo, kwa kimombo inanifurahisha sana. Inasemaje? Mambo ya Nyakati 2:30 mstari wake ni wa 6.
Kwa Kiingereza Second Chronicles chapter 30 verse number 6.
Inasema, naam. Aha. Aha.
Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasema, aha.
Nimefika.
Inasemaje mtumishi?
So the post went with the letters.
Thank you. So the post Ama the postman went with the letters.
Let us.
Kwa hivyo hawa matarishi ama hao the messengers, ili waitwe messengers, walikuwa na nini?
Let us.
Letters. Walikuwa na barua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, in summary, ningependa tuangalie 8 points kuhusu the postman. Ya kwanza, kama wale ambao wananakili, the postman does not write the letters which he delivers. Yaani mjumbe aandiki zile barua ambazo anafanya nini?
Anapeleka.
Anapitisha. That is the first point. Yaani tarishi ama ule mjumbe, yeye kazi yake ni kufanya nini?
Kupeleka.
Kupitisha ujumbe. Wangapi tuko pamoja hadi pale? Mtumishi wa Mungu, ningependa uangalie katika Timotheo, Petero wa pili 1 mstari wake ni wa 21. Hiyo ni point number 1. Matarishi ama postman, they do not write the letters, they only deliver the letters. Mtumishi.
Petro wa pili 1 mstari wake wa 21.
Naam.
Maana unabii hukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Asante. Unabii ama ujumbe wowote au kuleta kwa nini?
Kwa mapenzi
kwa mapenzi ya
Mapenzi ya nani?
ya mwanadamu.
mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
Lakini asante. Bali wanadamu walinena yale yaliyotoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hivyo kama kijana ambao unasikia hii sauti ya leo, wewe tu ni kama mjumbe, wewe tu ni kama tarishi, hautayanena maneno ambayo ni yako, bali unanena ujumbe ambao unatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kijana, kama unataka kujiandaa, lazima uwe na ujumbe, ujumbe ambao unatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Ningependa tuangalie mtarishi mmoja ama postman mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Ufunuo 1 mstari wake ni wa kwanza.
Ufunuo 1 mstari wake ni wa kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa.
Tumeambiwa ni ufunuo wa Yohana.
Hapana,
Hapana.
Tumeambiwa ni ufunuo wa Yohana.
Hapana.
hapana.
Yeye tu alikuwa kama nini?
Mjumbe
Mjumbe. Ufunuo ni wa nani?
wa Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Soma mtumishi.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuweko upesi.
Aha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona wajumbe hawana habari ambayo ni yao, habari ambayo wanayo ni habari ya nani?
Amen.
Ya Mungu. Kwa hivyo vijana, ningependa muweze kusikiza habari ambao mtakuwa mnaihubiri ama mnaitangazeni, isiwe yenu, iwe ya nani? Ya Mungu.
Yesu.
Wangapi tuko pamoja hadi pale? Kipengele cha kwanza, mjumbe ana ujumbe wake, bali anapeana ujumbe ambao unatokana wapi? Mbingu. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, the postman delivers all types of letters. Mjumbe wa Mungu anapeana barua zote.
Zote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani atoi ati wakati amepokea barua hasemi napeana hii naacha hii, anapeana barua zote.
Zote.
Kama ameambiwa anastahili kuchukua barua, mfano Kagaene na ingine Meru Town, hasemi anabagua, anasema anachukua ya Meru naacha ya wapi? Kagaene. Bwana asifiwe.
Amina.
Mjumbe ambaye ni halali anapeana barua zote.
Zote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Methali 26 mstari wake ni wa 7.
Naam.
Methali 26 mstari wake ni wa 7. Mjumbe wa Mungu anapeana habari zote. Pole mtoto, msaidie. Anapeana habari zote ama anadeliver all the letters. A true postman delivers all types of letters. Inasemaje mtumishi wa Mungu?
Methali 26 inasema miguu yake achechemeaye huwa dhaifu,
Mstari wake ni wa 7. Nasema miguu yake, sikiza, yule ambaye anachukua ujumbe mmoja anaachana na ujumbe mwingine, miguu yake huwa nini? Dhaifu.
dhaifu.
Na tunahitaji miguu yote iwe nini? Sawa. Ule mjumbe ambaye anachukua mguu mmoja anaacha mguu mwingine. Kwa hivyo vijana, kama unastahili uwe mjumbe ambao ni wa kweli, lazima uwe na ujumbe wote. Mara nyingi kuna wengine anasema mimi sijui kitu fulani. Unaanzia na ile ambayo Mungu amekujalia nao. Utakapokuwa mwaminifu, ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakujalia kwa wingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mjumbe wa Mungu lazima upeane ujumbe
Amen. Wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, ningependa pia unipee katika Waebrania 5 mstari wake ni wa 12. Kumbuka hiyo ni point number 2. A true postman delivers all types of letters. Anapeana ujumbe zote. Habagui ni gani anachukua. Waebrania 5 mstari wake ni wa 12 hadi 14.
5 mstari wake wa 12 Waebrania.
Aha.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, na Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Aha. Sema. Aha. Endelea.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Aha. Asante. Kwa hiyo tunaona mjumbe lazima awe na jumbe zote.
Zote.
Mfano, lazima awe anafahamu ujumbe wa afya. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuwa anafahamu ujumbe wa unabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Au anafahamu ujumbe wa mafundisho ama doctrine. Pia aweza anafahamu ujumbe wa Christian standards. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa hayo mafunzo yote yanatuhakikisha katika kweli.
Kweli.
Lakini si unapata kama wajumbe, ili uweze kuwa mjumbe ambao kwa balance, si unaegemea upande mmoja, kwa sababu mafunzo yote yanastahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ili tuwe wajumbe wa Mungu lazima tuwe tuna uhakika na wafahamisha katika mafunzo yote. Na anasema mtumishi Yohana 7 mstari wake ni wa 17, mtu yeyote akitamani kujua nia yake atafahamu, atajua kama ni la Mungu ama ni la mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu atatufunulia. Kwa hivyo namba 2, mtumishi wa Mungu, sijui mnaweza nifungulia kitabu inaitwa Counsels on Diet page 211 paragraph 3. CD 211 paragraph 3. Inasema kuhusu wajumbe. Vijana, kumbuka somo letu ni vijana kama wajumbe. Inasemaje? Counsels on Diet 211 paragraph 3. Inasemaje?
Inasema
Aha.
Counsels on Diet 211.
Paragraph 3.
If you err, let it not be in getting as far from the people as possible, for then you cut the thread of your
Aha. Aha. Soma kwa nguvu mtumishi.
If you err, let it not be in getting as far from the people as possible, for then you cut the thread of your influence and can do them no good.
Naam. Aha. Aha.
Better err on the side of the people than altogether away from them, for there is hope in that case that you can carry the people with you, but there is no need of error on either side.
Aha. Mhm. Aha. Na mahali ambapo inasema do not appear, inasema do not let it appear that you are one-sided, ill-balanced messenger.
Is paragraph 4.
Inasema paragraph
Paragraph 4, the second sentence.
inasemaje?
Do not let it appear that you are one-sided,
Do not let it appear that you are one-sided
ill-balanced managers.
messenger, not managers, messenger. Si ndivyo?
His managers.
Asante. Kwa hivyo wakati kama vijana kama messenger, lazima uwe na ufahamu wa mambo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tuangalie kipengele cha tatu. A postman, yule ambaye anachukua barua, ani abagui, is not select, he does not select what kind of letters he delivers. Yani achuti ni barua, ani does not select barua gani atafanya nini, atachukua.
Itakuwa.
Mtumishi wa Mungu, ningependa nisomee katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6.
Naam.
Yaani abagui ni watu gani anachukulia ujumbe. Abagui ni mtu gani atachukulia ujumbe. Asemi kuwa hawa nitawachukulia, hawa siwachukulii. Ndiposa katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 inasemaje mtumishi wa Mungu?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele, anahubiri akina nani?
awahubirie hao wakao juu ya kila nchi, hapana, na kila taifa, hapana,
Atinji peke yake. Inaendelea ikisemaje? Taifa peke yake.
Hapana.
Inasemaje?
na kila lugha na kabila na
Kila lugha, kabila
Jamaa.
jamaa, akisema kwa sauti kubwa.
na jamaa. Asante. Unaona huyo malaika, kwa sababu inaashiria watu wa Mungu ambao watakuwa na hubiri katika kila sehemu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawabagui ni eneo moja ama eneo lingine, si kanisa moja, wanahubiri kote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vijana wenzangu, ujumbe ambao unapatikana katika kipengele cha pili ni kuwa tuweze kuwa tunauchukulia ujumbe kwa watu wote, tusiweze kufanya nini?
Amen. Wote
Kubagua wale ambao tunafanya nini? Tunawahubiria.
tunahubiria.
Bwana asifiwe.
Naam.
Napendeza sana na mhubiri mmoja ambaye alikuwa anaitwa John Wesley, akasema the world is my pulpit. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema the world is my pulpit.
Pulpit
Kama unataka kuhubiri pulpit haiko hapa, iko wapi?
duniani.
Duniani. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna watu wengi katika duniani ambao unastahili kuhubiria. Bwana asifiwe.
Amen.
The world is my pulpit. Mtumishi wa Mungu, ningependa pia uweze kunisomea ningependa tusome Christ Object 230.
Naam.
Inasemaje? Niruhusu nisome kwa sababu ya muda. Inasema, those who stand Christ Object Lesson page 230 inasema, those who stand high
Wale ambao wanasimama mahali palipoinuka
in the world for their education,
kwa dunia ili wakaweze kuielimisha
wealth,
kwa sababu ya mali ama kwa sababu ya mwito,
or calling are seldom addressed.
wanaweza kuwa
Wakati wengine hawashughulikiwi.
hawashughulikiwi.
Personally,
Binafsi,
in regard to the interest of the soul,
kutokana na mapenzi yangu katika kuokolewa kwa mioyo, Wakristo wengi
many Christians, many Christian workers
ambao ni wafanyikazi ama wafanyikazi
hesitate to approach this class,
wanakataa kuenda kuwaona ama kuwasaidia hawa watu,
kuwahubiria watu.
kuwahubiria,
But this should not be.
lakini hii sivyo inavyofaa.
If a man was drowning, kama mtu alikuwa anachukuliwa na maji,
Kama mtu alikuwa akiweza kuzamia kwa maji,
we could not stand by and see him perish
hatungeweza kusimama na kumwacha aweze kuangamia,
because he was a lawyer
kwa sababu yeye alikuwa ni hakimu
or a businessman or a judge.
ama alikuwa mtu wa biashara ama kwamba alikuwa ni hakimu.
If we saw person rushing over to hell,
Kama tungeona mtu kwamba anaweza kuelekea upande ambao ni wa kuzimu,
we could not hesitate
hatungeweza kujizuia ama kukawia
to urge them
kuwapembeleza na kuwashawishi ili wakaweze kurudi.
to come back, whatever may be their position or calling.
Hailinganishi jinsi nafasi walizo nazo ama mito walio nayo.
Anaendelea kusema, those in the highways
Wale ambao wamo katika barabara kuu
are not to be neglected, neither are those in the hedges.
hawafai kuachwa, wala wale ambao wamo katika miisho.
And as we journey about from place to place,
Na kama jinsi tunavyosafiri kutoka mahali.